Mtu yuko ndani ya moyo wako anakutesa, ingali uliachana naye, ulikuwa naye kimahusiano na sasa mko pamoja, lakini bado yuko ndani ya moyo wako, unashindwa kumsahau, unashindwa kumwachilia. Mliachana, unatamani uanze maisha mapya, lakini bado anakuja kwenye kumbukumbu zako, bado anakuja kwenye fahamu zako. Unashindwa kujizuia, unashindwa kutoka mahali hapo. Unasikia wivu wa ajabu, unasikia maumivu makali ndani, unawaza ni kwa nini umeachika au ni kwa nini amekuacha, ni kwa nini ameenda mbali na wewe. Unasikia ndani yako uchungu, unatamani lolote likupate kwa sababu ya maumivu unayopata. Nataka nikuombee. Hii hali ni hali ya hatari sana kama ukiendekeza. Wengi wamejikuta wamepatwa na matatizo makubwa kwa sababu ya kuendekeza au kuwa ndani ya dimbwi la mahusiano ambayo yamekwisha kupita. Usilazimishe mambo yaliyopita yaendelee kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu wanaweza kawa wamekuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kusogeza kwenye eneo fulani, au jifunze jambo fulani, au uweze kuelewa nini ambacho kipo duniani. Si kila mmoja atakayekuja kwenye maisha yako basi atadumu. Wako wengine wamekuja au wanaweza wakaja kwa ajili ya kutufundisha au kutuelimisha nini ambacho kipo. Tambua ya kwamba Mungu anapokuondoa kwa mtu fulani au anaporuhusu mtu fulani aondoke kwako, huwa anaruhusu majira mapya yaje kwenye maisha yako. Usilazimishe kutembelea majira ya zamani, hautaweza ona matokeo, utaumia, utateseka. Tambua ya kwamba Mungu anaporuhusu jambo fulani litokee kwako, linaweza likawa linaumiza, lakini kuna nyakati za Mungu ambazo anataka zifanye kwako. Unaporuhusu ndani ya moyo wako maumivu hayo ya kutese, yatazuia nafasi ya jambo jipya kuota ndani yako. Itakuwa ni sumu inayoweza kuua na kuteketeza kabisa mapando mapya yanayotoka kwa Mungu yasiweze kuota ndani yako. Kumbuka wewe ni shamba, na kitu kinachoweza kukufanya mambo yaote au vitu vyote ni moyo wako unapokuwa uko sawa. Moyo wako ukiwa uko sawa, unaweza kuotesha mambo mazuri. Lakini moyo wako ukiwa umejaza vitu fulani au maumivu fulani, utaweza kuweka sumu kwenye eneo lote. Utakuta kila kitu kwenye maisha yako kimekuwa kichungu. Hautaweza kuomba, hautaweza kufurahia maisha yako, hautaweza kufanya kazi zako vizuri. Itaharibu future yote ya maisha yako. Unahitaji kukubali matokeo hata kama inaumiza. Unahitaji kukubali mambo yaliyotokea hata kama yana maumivu magumu na makali kiasi gani. Tupo duniani, kuumizwa ni sehemu ya maisha. Kila mmoja ambaye amefikia hatima yake kuna mahali alipitia maumivu. Ni vile kwa sababu kila mmoja hawezi kuandika au kusema nina maumivu kiasi gani au nimewahi kupitia nini. Hicho ambacho nakipitia huenda kwako sio cha kwanza, kiliwahi kutokea kwa mtu fulani na kwa watu fulani, lakini nyakati hizo zilipita. Nikutie nguvu na nikutie moyo ya kwamba kubali ya kwamba imetokea, na kubali ya kwamba wewe ni mwanadamu, unatakiwa upitie hapo, ni sehemu ya maisha, lakini kuna mlango mpya ambao Mungu ameuandaa mbele yako. Bado Mungu anao watu wazuri, bado Mungu anao nafasi mpya katika maisha yako. Kinachofanya usione matokeo ni kwa sababu kuna vitu umeviweka moyoni. Ruhusu moyo wako na uambie moyo wako ya kwamba yamepita. Kile ambacho kiliwahi kutokea, yule ambaye aliwahi kutokea kwenye maisha yako, haijalishi alikutendea nini, ulimpenda kiasi gani, haijalishi mliachana kwa namna gani, ameoa mwingine au ameolewa na mwingine au amepatwa na jambo lingine, kubali ya kwamba ni sehemu ya maisha. Weka mkono kwenye kifua chako. Kiri maneno haya. Sema, Bwana Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu. Mimi ni mwanadamu, nina hisia. Ninaomba nguvu yako inisaidie kutoka kwenye dimbwi hili. Leo hii ninauambia moyo wangu ya kwamba umtoe mtu huyu. Ninamtoa mtu huyu ndani ya moyo wangu. Moyo wangu achilia. Moyo wangu ruhusu. Moyo wangu kubali, hata kama ni kwa machozi. Kubali amepita. Kubali amepita. Hata dumu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kila makubaliano na maagano niliyowahi kukubaliana na mtu aliyewahi kupita kwenye maisha yangu, leo hii nayavunja. Kila nadhiri na viapo tulivyoapiana na vivunja mbele ya sauti ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Najinasua kwenye kifungo hichi, najitoa kwenye mtego huu katika jina la Yesu. Ninaomba damu yako Yesu inisafishe kabisa, ivunje agano hili, ivunje makubaliano haya. Kila nilichowahi kula, nilichowahi kupewa, na kivua na kiondoa katika jina la Yesu. Ewe macho yangu, Ninakuombea, kubali ya kwamba yamepita, usiwaze tena, usione tena katika jina la Yesu. Ewe fulani, nakutoa ndani ya moyo wangu, taja jina lake. Ewe fulani, nakutoa ndani ya fikra zangu, ninakutoa kabisa kwa jina la Yesu. Najitenganisha na wewe, najitenga na nafsi yako katika ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa mawazo na ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Leo hii nafungua ukurasa mpya ya kwamba mimi ni mpya, mimi ni mpya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Amen. Bwana Mungu, kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua imani yake, amekiri kwa kinywa maneno haya. Wokovu unapatikana kwa kukiri, naye amekiri, amejitenga na amevua kila makubaliano na maagano. Nami kama kuhani wako niliye mpatanishi, ninampatanisha mpendwa huyu na wewe. Pokea upatanisho na Mungu wako, pokea lango jipya, pokea kibali kipya, pokea nuru mpya. Ewe pepo uliyekaa ndani ya moyo, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kuamuru moto, toka wewe roho chafu. Hauna mamlaka kukaa ndani ya moyo huu, hauna mamlaka kukaa ndani ya nafsi hii. Kuanzia sasa na kuondoa, ungua moto. Imetosha kumtesa, imetosha kujigeuza geuza, imetosha kumfata kwa ndoto, kwa mawazo, kwa fikra, kwa uchungu. Toka uchungu, toka maumivu, toka roho ya uchungu, toka roho ya uchungu, moto kwa jina la Yesu. Ungua hata kama unalia, ungua kwa jina la Yesu, na kuvua kwenye mwili huu, na kuvua kwenye mawazo yake, na kuvua kwenye nafsi yake, na kutenganisha na mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sauti hii ikawe moto, sauti hii ikawe ufungulivu, sauti hii ikawe funguo, ikawe moto, ikakuvue kwenye mateso hayo, ikakuvue kwenye pito hilo ambalo umepita kwa muda mrefu, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amekukutanisha na maombi haya na kufungua. Pokea ufungulivu, pokea majira mapya, pokea funguo mpya, pokea mlango mpya, pokea nyumba mpya, pokea geti jipya kwa jina la Yesu. Toka roho chafu, toka roho chafu. Huyo ex ambaye amekutesa kwa moyo, amekutesa kwa muda mrefu, na mfuta ndani yako. Mungu akusaidie, Mungu akupe heshima, Mungu akupe mafuta mapya, akupe neema mpya, na mvua kwenye mawazo yako, na mvua kwenye fikra zako. Huyo amekuzuilia ushindwe kufikia ndoto zako, huyo amekuzuilia ushindwe kuanza maisha mapya, ushindwe kufanya mambo yako vizuri. Kuanzia sasa, pokea neema, pokea ufungulivu. Wewe ni wa thamani, Mungu anakupenda, ni wa maana mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Mungu anakuwazia mema, ataenda kufungua mambo mapya na tabiri juu yako. Pokea upya kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa kwa huduma ya maombi ni dawa, maombi tiba. Naamini maombi haya yamekuvusha. Unaweza ukasindikiza maombi haya kwa sadaka yako ya hiari ya kuvunja agano au mapatano yale ambayo uliyafanya. Sadaka yako inene, isemeshe. Alafu unapoiachilia utaona mkono wa Mungu. Utaona moyo wako ni kama kuna kitu kizito umekitu.